Nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Nimeiona ile mvua iliyonyesha haikuwa nyingi sana, ilikuwa inaashiria baraka, neema ambazo tumepata siku ya leo na ambazo zitakuwa endelevu katika maisha yetu kwa kila mmoja, kama tutaendelea kutunza kwa uaminifu kile ambacho tumemwomba Yesu aondoe ndani yetu leo. Na naamini kama hata padri alivyotuambia mahali pengine, kweli leo tutasamehe yale, tutasamehewa yale tulikuwa tunaomba. Yaani ile mvua haikuwa ni ya kawaida, ni ishara ya baraka na neema. Kuna vijana ambao walileta mwavuli mkubwa sana wakajaribu kufunika msalaba, lakini baadaye nikaona wameshindwa na mimi nikafurahi. Kwani msalaba wa Bwana haufunikwi. Bwana Yesu anawaambia kama mnapenda kumfunika mwache madhambi. Kwa nini hamkumfunika alipokuwa anaenda Yerusalemu? Mnajamfunika ile kwa mwavuli. Amekataa. Yaani msalaba umekuwa mrefu hakufika, wakajaribu wakashindwa. Ni ishara kwamba kuna ujumbe hapo. Msimfunike Yesu kwa limwavuli lenu likubwa, ondoeni madhambi yenu kwa njia ya toba ya leo na toba inayoendelea. Kumbe wapendwa, nipende tena kuwashukuru sana kwa siku hii ya leo. Na sasa bado tunaendelea, hatujamaliza, tunaingia kwenye kipindi kingine cha toba muhimu kabisa, ni sakramenti ya kitubio. Na kwa bahati nzuri tuko mapadi wengi sana. Sasa tuwaoni tena mapadi, tuko wote? Wameenda kupumzika?
Tupo.
Mupo?
Tupo askofu.
Mtu ambaye sio padri aseme hivyo utapata shida. Mapadri mpo?
Tupo askofu.
Twende huku mbele muonekane. Ili wapenzi wa Bwana, kaeni mbele ya msalaba, msaidie kubeba msalaba. Twende huku mbele mapadri. Acheni mapadri waje huku mbele. Wana kazi kubwa sana kuanza sasa hivi. Sasa ndugu zangu, ninaomba tunaanza sasa hivi sakramenti ya kitubio. Tunakwenda tu kwa padri tutakavyopangiwa viti huko mbele, na wasimamizi ninawaomba mpange viti yani mbalimbali kidogo kama ya mita moja moja, na pia msiwaruhusu watu wakae karibu na mapadri, kwa sababu katika kanisa Katoliki hatusikilizi dhambi za mtu. Anayepokea madhambi pale ni Mungu, pale yuko tu kama alama ya Kristo. Tunamuungamia Kristo, tunamuungamia Kristo, hatuna uwezo sisi. Sisi tuko kama alama tu ya Kristo ambaye amependa kutumia kama chombo chake. Kwa hiyo ninaomba watu wasikae karibu na mapadri. Alafu kwa vile hii safari yote hii tangu tulipokuwa kule Mashati, tulipoanza Mashati mpaka hapa, ilikuwa ni ile ibada ya matayarisho ambayo watu tunaifanya kabla ya kuanza kupokea sakramenti ya kitubio. Hiyo tumeimaliza, ndio maana tunathubutu kusema kwamba kila mmoja anakwenda moja kwa moja kwa padri kuungama. Na usiseme mambo mengi, wewe sema tu yatamke, maana umeshamweleza Yesu huko tangu tulipoanza kule Mashati, umeshayabandika katika msalaba wake mtakatifu, lakini yaseme tena mara moja katika sakramenti hiyo takatifu aliyoiweka ili iweze kuondolewa. Tusitumie muda mrefu sana, yote tumeshamwambia tangu kule Mashati, tangu kule tulipopita kule Mtimgo mpaka Kiraini. Sasa nitaomba kwamba wale ambao wameungama jana mjue kwamba tayari kwa kweli ilikuwa ni matayarisho ya leo, msiungame tena, maana pia jana kwenye sehemu mbalimbali jimboni ilikuwa ni siku ya makongamano, na baada ya makongamano yale kumekuwa kuna misa, kumekuwa na sakramenti ya maungamo na misa takatifu. Nyinyi msiungame tena, ili pia mtupunguzie ingine ambayo mnapokea sasa. Mara moja ukimaliza unaenda kufanya kitubio kanisani na unabaki mpaka utakapoanza misa takatifu. Hapa sasa kuna jambo muhimu. Kama unataka kweli kupokea rehema kamili, ni lazima uwe na uvumilivu, umalizie zoezi lenyewe, kwa sababu usipoungama na kupokea Ekaristi Takatifu, rehema kamili ile haiwezi kuwa rehema kamili.
Kumbe ni utaratibu wa kanisa. Ni lazima ili tupate rehema kamili, ni lazima tuwe na nia maalumu, ni lazima tufanye toba kwa njia maalum tumeifanya kwa kutembea, kwa kusikiliza neno la Mungu katika vituo vitatu huko njiani, na sasa tunakuja tunaingia maungamo, halafu misa takatifu, halafu rehema kamili utapata. Kumbe naomba mwe na uvumilivu. Naamini baba paroko wa hapa Kiraini yuko vizuri, mataa yatakuwa yanaangaza huku nje kote na kanisani, na hivi hata mpaka saa 3 tuko kwa Kristo. Tuingie kazini. Tumsifu Yesu Kristo.